Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Asante kwa kuendelea kutizama Asalo TV Online. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hapa tunaingia sehemu ya tatu sasa ya mikasa moja kwa moja, kama ulivyokuwa ukimsikiliza Pastor Rehema akitusimulia namna ambavyo Mungu ameweza kumtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tumeishia kwenye sehemu ya pili, hasa pale ambapo wamekutana na bwana mwingine ambapo wanasafiri kutoka Mbeya kuelekea Kigoma. Sasa atatusimulia moja kwa moja kwamba ni nini kinaweza kujiri huko Kigoma. Ni kuunganishe na mchungaji Rehema akiendelea kutusimulia kuhusiana na historia yake. Lakini kumbuka, kama una mikasa kama hii hapa, wasiliana nami Abel Saidi Lowassa kwa namba 0765012933. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapoweka. Karibu sana mchungaji, tuendeleze pale ambapo tumeishia.
Asante sana. Ni kwamba tuliishia katika sehemu yetu ya pili na sasa tunaendelea katika historia yangu ya maisha kutoka kuwa katika familia ya mganga wa kienyeji na sasa ni pasta. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo kwa sababu baba alikuwa na makusudi na mimi. Na sasa tunaendelea sehemu yetu ya pili ambayo nilikuwa nimeishia kwamba baada ya mume kufariki na kuja kukutana na Muislamu tena na narudi kuwa Muislamu. Na sasa ninaanza safari yangu ya kutoka Mbeya na kuelekea Kigoma kwa usafiri wa treni. Wakati sasa nasafiri, nimesafiri vizuri kwa njia ya treni, na wakati huo sasa nimefika Kigoma wilaya ya Kasulu, nikapokelewa na watoto wa yule mzee wakiwa sita. Lakini watoto hao kwa maelezo ambayo nilikuwa nimepewa, wale watoto walikuwa ni watoto wa mama mmoja. Lakini nilipowakuta na kuja kupata taarifa ni watoto wa mama watatu. Kwa hiyo wakanipokea, nikaanza maisha pale, na nikiwa tayari ni mjamzito wa miezi 4. Nikapata shida sasa ya kuugua kidogo jicho. Maana zamani kulikuwa na ile shida watu walikuwa wanatoka manundu, wanaota manundu usoni wapi, yanakatwa. Kwa hiyo na mimi nilipata hiyo tatizo la kuota nundu kwenye jicho. Kwa hiyo nilipopata nundu kwenye jicho, lile nundu likawa kubwa wakati nikiwa mjamzito wa miezi 4, likawa kubwa sana likafunika jicho. Kwa hiyo nikatakiwa kufanyia operation, nikafanyia operation hospitali ya wilaya ya Kasulu. Na baadaye maisha yakaendelea. Wakati huo bwana yuko tayari Rwanda. Na sasa wakati naendelea na maisha pale, tulikuwa tunawasiliana, akitutumia fedha katika benki ya Western Union, nilikuwa naenda kuchukulia pale. Na sasa ndo wakati huo simu zimeanza kuingia. Kwa hiyo nikanunua kisimu kidogo, nikawa nacho. Kwa hiyo nikawa napewa taarifa kupitia mtu mwingine. Alikuwa na rafiki yake ni dokta wa hospitali ya wilaya hapo Kasulu. Kwa hiyo taarifa nyingi zilikuwa zinapitia kwake, anampigia simu mwambie aende West, naenda West nachukua pesa. Imeenda siku moja akanipigia simu akanambia, hiyo unasema una ujauzito lakini mimi sina uhakika kama huo ujauzito ni wa kwangu. Imefika mimba miezi 6, tukaanza kuwa sasa kutokuelewana kwenye simu. Tukaanza kutokuelewana kwenye simu, yeye akiwa Rwanda mimi nikiwa huku. Sasa ile kutokuelewana tumeenda hiyo kutokuelewana mpaka imefika miezi 7 ya ujauzito. Ile miezi 7 ya ujauzito alinitumia fedha kama 700,000. Na nilipokwenda kuzichukua zile fedha, maagizo ambayo nilikuwa nimeyapewa kwamba natakiwa kutoa ile mimba kwa sababu yeye hana tena ratiba ya kuzaa. Sasa tayari nimeingia mwezi wa 7. Sasa kutokana na hizo changamoto, nimefanywa operation, mtu hataki huyo mtoto, hataki kitu gani, ikatokea kutokufahamu. Alafu sasa niko mbali na wazazi, sina mtu yoyote anaweza kunisaidia na niko na hiyo familia. Basi kwa hiyo kilichokuja kutokea sasa, nikaanza kuugua sana.
Nikaugua, nikazoofika sana na sina msaada wowote zaidi ya kuwa na hao tu watoto. Hospitali sawa, pesa ipo, naenda hospitali, lakini hali ikaonekana kuwa sio nzuri. Kilichotokea, nilianza kutokwa na maji. Nikaenda hospitali. Sasa mbaya zaidi, kumbe yeye hii taarifa ya mtoto kutolewa au kuuawa alikuwa tayari ameshaongea na dokta huyo rafiki yake, naomba nisimtaje jina. Basi kwa hiyo baada ya hapo nikaenda hospitali kutoa ile taarifa ambayo hali ninaisikia. Kwa nimefika hospitali nikapokelewa na manesi. Mbaya zaidi, dokta aliyekuja ni yule ambaye alipewa taarifa zangu kwamba mke wangu unamjua sawa, na mimi nilikuwa namjua kwamba akija fanya hiki na kile. Kwa alipokuja akanambia sasa unaona tufanyeje? Tukupe dawa basi kutokana na hiyo ara. Nikamwambia hapana, nimeshaongea na manesi watanisaidia. Kwa sababu nini? Nilikuwa naogopa distance, nimeweka distance kwa sababu ya kile ambacho nimekisikia. Kwa sababu yeye alisema kabisa nimeshaongea na dokta fulani. Basi nikawa naongea na nesi fulani, alikuwa rafiki yangu, namwambia, anasema wewe usifanye hicho kitu kabisa na Mungu atakusaidia. Basi imeenda imeenda, lakini nilikuwa natibiwa nikiwa naogopa, na sasa sina namna, lazima nitibiwe pale. Siku moja ndo akaniambia, ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 27 2003. Akaniambia, ilikuwa bado Christmas. Ilikuwa kama sio 23 ni 24 au 22. Kuanzia hapo 22 ilo wiki la Christmas. Wakanambia sasa inabidi ukae hodini kutokana na hayo mazingira yako. Nikasema sawa. Nikabaki hodini lakini nikiwa na pesa ya kutosha. Nilikuwa kama na 300,000 wakati huo. Nikakaa pale, yule nesi rafiki yangu akanambia sasa unajua cha kufanya? Haya maji yanayotoka hatuwezi kuona yanamzuru mtoto kiasi gani, kwa sababu yanatoka ataishije? Kwa sababu pale anapoishi mtoto panatakiwa kuwa na maji kwenye ule mfuko. Sasa cha kufanya tukupe dawa tumeshakupa, hii hali haieleweki vizuri. Sasa cha kufanya tukuwekee maji ya uchungu tumuokoe huyu mtoto. Nikamwambia tafadhali msije mkafanya chochote cha kumuua huyu mtoto. Akasema hapana. Nikamwambia mimi chochote kitakachotokea kwa huyu mtoto nitatoa taarifa polisi kwa sababu nina taarifa zote. Akasema hamna, hakiwezi kutokea kibaya. Kwa hiyo kilichoendelea, ina maana wakaniwekea maji ya uchungu nikiwa hodini. Nakumbuka waliniwekea muda wa saa 9, lakini nikawa kama vile nina pressure, wakayatoa, wakaniacha kwanza. Wakaja wakaniwekea muda wa saa 10. Wameniwekea hiyo saa 10, sikumaliza hata masaa mawili nikajifungua pale pale hodini. Wanakuja kumpima mtoto ana kilo 1.5. Wakasema umejifungua mtoto njiti lakini ana kilo nzuri. Nikasema asante. Kwa hiyo wakanitoa pale wakanipeleka kwenye hodi ya watu waliojifungua ambao watoto njiti. Kipindi hicho watoto walikuwa wengi sana. Kwa hiyo nijifungua usiku wa tarehe 24 saa 6 usiku, ambayo tarehe imebadilika 25 ya Christmas. Kwa hiyo nikajifungua wakanipeleka kule. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mtoto akaumwa. Na alipoumwa sasa ile nusu kilo ikawa imeenda, akabaki na kilo 1. Yule dokta akaja tena. Akanambia sasa huyu mtoto tunatakiwa kumwekea drip. Nikamwambia mtoto unamwekea drip unamweka wapi? Mimi mtoto wangu sitaki umwekee drip. Na nikamwambia sasa, ndo nikawa mkali, nikamwambia taarifa zako ninazo ambazo mmeongea na huyo rafiki yako. Sasa huyu mtoto akifa mimi nawashtaki. Taarifa zenu zote ninazo. Kwa hiyo akaogopa. Akanambia iko dawa inauzwa, dokta ananiambia. Iko dawa inauzwa lakini hii dawa ni bei ghali sana. Nikamwambia hamna shida nitanunua. Kwa hiyo nilichokifanya hakikuwa salama sana kwa mtoto wangu, lakini nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa naogopa kumwachia mtoto wangu yoyote yule. Nikamwambia kwa sababu tulikuwa tumejaa tunalala kila kitanda watoto wawili wawili. Kwa hiyo nikamwambia mwenzangu, nikamvirigisha yule mtoto, nikamwambia natoka. Nikakimbia na taxi, waliniandikia ile dawa, nikakimbia na taxi, nikaenda duka la dawa kubwa, nikachukua ile dawa ilikuwa ya maji, nikarudi. Kwa hiyo niliporudi nikamwita tu nesi, dawa ile nimeileta. Akasema sawa, kaanza kumpa mtoto. Alipopata tu afueni, nikamwambia naombeni kutoka. Wakanambia sasa wewe, huyu mtoto huwezi kumtunza kule, lazima akae hapa. Sawa, hawawekwi kwenye joto. Tulikuwa tunalazimishwa kuwalaza wale watoto kifuani masaa yote na kuwakamulia maziwa kwenye vijiko. Nikamwambia naombeni tu niende nitamtunza mtoto wangu, nampenda tu, siwezi kumfanyia chochote. Kwa hiyo akanipa yule mtoto. Mr hajui nini kinaendelea na sijamwambia chochote. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikawa nawasha moto unawaka kabisa mkaa wote. Alafu nachukua lile jiko nakuja naweka uvunguni mwa kitanda. Kabla ya mwezi Mr akawa amekuja kutoka Rwanda. Lakini aliporudi alifikia guest, hakufikia nyumbani. Kwa alikuwa guest, alikuwa na mtu mwingine. Basi mimi nikajua, na mbaya zaidi aliwaagiza watoto waende huko guest, akawa anapiga nao story huko, anakuja kuniambia tulikuwa na baba, nikasema sawa, yuko na fulani, nikamwambia hakuna shida. Huyo aliyokuwa anatajwa kuna mtoto wake aliwahi kumtelekeza, mimi ndio nikamlea na mimi ndio nilimwanzisha shule darasa la kwanza. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa shida. Sasa waza, nimeshajifungua, mazingira ndo hayo na mtoto ndo huyo, nikaendelea kumlea. Lakini siku alipoamua kuja, alikuja na huyo mwanamke. Alipofika, jambo la kwanza aliniuliza, huyu mtoto ni wa kwangu au ni wa nani? Nikasema huyu mtoto ni wa kwako, lakini ukimkataa hakuna shida, mimi nitamlea. Hakulala. Wakaondoka tena na huyo mwanamke. Akakaa huko kama wiki moja. Aliporudi akanambia mimi naenda Rwanda, lakini baadaye utatakiwa kuja. Nikasema sawa. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja akanambia unatakiwa kusafiri, nimeshatuma nauli na mambo ya passport, ninakusubiri mpakani Rusumo. Kwa nikaweka mazingira sawa, nikiwa na mtoto wangu yule wa pili. Nikaondoka naye kwenda Rwanda. Nimefika Rwanda, maisha yalikuwa sio salama sana, hayakuwa mazuri, na kule ndo yalikuwa mabaya zaidi, kwa sababu sikuwa na namna hata ya kwenda kushtaki kwa yoyote, kwa sababu kwanza sijui lugha. Sasa wakati niko kule, kulikuwa na binti mmoja ameshafariki, yeye alikuwa ni Muha. Kwa hiyo ndio alikuwa ananisaidia kwenda sokoni, kwa sababu Kiha na Kinyarwanda kidogo kuna maneno yanaendana. Kwa hiyo ananisaidia kwenda sokoni, kujua chenchi, nini nini, na mimi nikawa najifunza hivyo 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 hivyo. Baadaye nikajua, nikawa naenda mwenyewe sokoni, najua kuongea, najua kuwasiliana na watu, najua nini. Mtoto wangu akaendelea kukua. Lakini sasa maisha ambayo nilikuwa naishi kule ni kama nilienda tu kwa mtu ambaye hanifahamu. Kwa sababu kwanza alikuwa halali ndani, alikuwa yuko huko na wasichana wa chuo, na unajua watoto wa Kinyarwanda walivyo wazuri. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kwangu ya kuugua pressure, kuugua vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nilikuwa nadondoka dondoka ovyo yani. Pressure inashuka mpaka 47. Yaani naweza toka hapo nikaenda hapo nikadondoka. Sasa nikishadondoka watu wananiokota, wananipeleka hospitali. Nikifika hospitali mtoto anabaki analelewa lelewa tu kwa mazingira sio salama sana, kwa sababu wanalelewa sio katika mikono ya mama. Na sasa sikuwa na amani sana kutokana na yale mazingira huko nyuma yalivyokuwa Rwanda. Sasa Mr. alikuwa akija hospitali akiambiwa anakuja afu haniambii pole, hajawahi. Alichokuwa ananiambia kwamba utaugua mpaka lini. Kwa hiyo baada ya sasa ya siku hiyo nyingine ambayo nimelazwa, alikuja akaniambia, unajua unaugua kwa sababu ya upumbavu wako, unakuwa na wivu sio kwa na sababu. Nikasema sawa, hamna namna, lakini nilishikwa na hasira sana. Unajua nilikuwa niko hospitali lakini nikitaka kwenda toilet hakuna wa kunisaidia, hakuna nini. Kwa hiyo naweza nikatoka kwamba niende toilet na dondoka, manesi wanakuja kuniokota, alafu yeye anakuja ananisemesha maneno mabaya. Kwa hiyo siku moja nilichomoa drip. Akiwa amekaa hapo ananiangalia anasema, "Yaani wewe unaugua kijinga sana." Kwa hiyo nilichomoa kwa hasira lile drip na sina namna ujue. Niko mwaka wa pili tayari, niko Rwanda. Nikachomoa drip na huyo mtu sasa wakati aliyokuja naye sawa ni Mtanzania hapa, lakini ilifikia hatua alikwenda naye mpaka Rwanda, alikuwa anamuita. Anakuja naishi naye huko kwenye magesti. Basi tumeendelea hivyo, mazingira yangu yalikuwa ni magumu, afu sina mahali pa kushtaki. Nimwambie nani, nimweleze nani, ilikuwa ni ngumu kwangu. Siku moja huyo dada wa Kiha akaja akaniambia, unaonaje tukiwa tunaenda kanisani? Sasa na majina yao wanayetaja vile vifungu vya Biblia ilikuwa ni ngumu sana. Basi nikawa naenda tu hivyo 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 hivyo, baadaye na mimi nikaanza kuelewa kwamba kitabu cha Mwanzo kinaitwaje, Mathayo anaitwaje, sijui Petro wa kwanza anaitwaje, nikawa najua. Kwa hiyo nikawa naenda kwa sababu ya ule uchungu na nini. Yule pasta kidogo alikuwa anajua Kiswahili, alikuwa anaitwa Pastor Bosco, akawa ananisaidia pale, tunaendelea tunaendelea. Siku moja namshukuru Mungu, wakati tunaendelea na maombi, watu wale walikuwa wanakutana wanawake siku ya Jumanne katika maombi ya wanawake, nikawa nashiriki sana hivyo, lakini bado sina amani, sina amani. Siku moja nikafanya mpango nitoroke, niondoke, pasipoti yangu kabla haijaisha.
Na kule kumbuka kulikuwa na changamoto wakati mwingine wote tulikuwa tunaambiwa Watanzania mnatakiwa kukaa kwenye TV masaa yote. Kwa nini? Chochote kinachotokea mnaambia kimbilieni ubalozini. Kwa hiyo tulikuwa na huo mtindo. Mnapewa taarifa, mnakimbia, mnaenda ubalozini, mnashinda huko na balozi anawapa chakula nini nini. Kukiwa shwari mnaambia rudini majumbani, tunarudi. Sasa ilifikia siku nikasema ninaondoka. Nikabeba watoto wangu. Nilipobeba watoto wangu, nimeondoka, nimepanda kwenye daladala. Ile nafika tu Rusumo, Mr. huyu hapa akanirudisha. Nataka kuondoka, yani sielewi nini kinaendelea. Najisikia kama niko porini, kama ni mfungwa fulani, kwa sababu sina amani kabisa. Basi nikarudi. Kurudi akanambia ni wala usije ukasubutu kuondoka. Basi na sasa mbaya zaidi, katika kuondoka kwangu nilikamatwa wakati watoto tayari nimeshawavusha kwa njia ya maji na kwa njia ya panya. Mimi ndio nipite hapa getini, lakini wao nilikuwa nimewapitisha njia ya panya. Kwa hiyo kuligharimu Mr. kuomba msamaha na kutoa pesa kwa kitendo nilichokifanya, na nikarudishwa Rwanda. Kwa hiyo nikabaki kule. Nimekaa. Basi nikarudi tena kanisani, nikamwambia pastor. Pastor akaniambia umefanya kitu kibaya sana. Wewe hebu muamini Mungu. Lakini hivi unajua anasema muamini Mungu, mimi sielewi Mungu ni kitu gani kwa haya ninayoyapitia. Mungu ni nini? Bado sijui huyu Yesu ni nani, mimi sijui. Kwa hiyo tumeenda, naendelea kusali. Siku moja, jambo la kwanza kabisa Mungu aliwahi kunisemesha. Akanambia nataka unitumikie. Hasa sijui kama ni Mungu ndo amesema nimtumikie nani sasa. Akanambia nataka unitumikie. Hey, sawa. Mahali nasali kulikuwa na mchungaji msaidizi, alikuwa ni mwenyeji wa Bukoba, yuko pale, ndio nikajua yule ni Mtanzania mwenzangu na ameolewa na Mnyarwanda na ni nesi katika hospitali fulani mahali ambako tulikuwa tunaishi. Kwa nikamfuata nikamwambia mama, nimesikia sauti hii. Nimesikia hii sauti. Akanambia unajua wewe sio rahisi wewe kuwa mchungaji. Usifikiri kazi ya uchungaji ni kazi ndogo sana. Wewe huwezi kuwa mchungaji. Nikaumia tena sasa. Kwa sababu ile taarifa nilivyoipata kidogo kama kulikuwa na amani fulani hivi ndani. Lakini sasa wewe kunitia moyo hayupo. Unaona eh? Basi nikabaki hivyo. Nikawa nasikia yani nipate mtu wa kunisaidia, lakini ilishindikana. Siku moja yule binti wa kia akaniambia unajua kuna mahali kuna mafundisho ya Bible miezi mitatu kama kitu kama hicho. Nikamwambia mister, naomba niende huko. Nikawa naenda. Nikaenda na nikapewa cheti ninacho kule. Sasa nimerudi. Niko kanisani. Siku ya pili usiku. Mungu akaja akanisemesha jambo, akanambia naomba katoe taarifa kanisani, mwambie mchungaji wale wanakuwa wasitoe sadaka. Nikasema hiki kitu sasa ndio kitu gani mimi? Usitoe sadaka tena? Niambia eh. Sasa sasa naanzeje nchi ya watu hii? Nikakaa kimya. Unajua Mungu ana tabia ya kurudia jambo. Akaja akarudia tena. Nimekwambia kawaambia usitoe sadaka. Mara ya tatu. Nimekutuma kaseme wasitoe sadaka, la sivyo omba nafasi wewe ndio useme. Na sasa nasemaje kwa watu jamani, naanzeje? Sio kwamba shida ni lugha. Shida kitu kinaniambia hivi, wewe unaanzeje na huko nchi ya watu? Kwa mamlaka gani uliokuwa nayo wewe nani? Hiyo ndio sauti naisikia inanifokea. Basi siku moja tena ilipokuja hiyo sauti kwenye ndoto, nikawa nimepata kibali cha kuhoji kwamba kwa nini wasitoe sadaka. Nikaambiwa unamuona mama fulani pale kanisani na hatembei, akanitajia jina. Huyo mama ni mtu mzima na kweli alikuwa pale. Nikamwambia ndio. Na kwa nini sasa mchungaji redioni watu akihubiri tu kule na akipiga simu kuna watu wanapona? Kwa nini huyo mama haponi pale ndani? Nikamwambia mimi sijui. Akanambia mimi pale sipo, kwa sababu hawa wameharibu. Sasa ikawa ni ngumu, pamoja na hayo ikawa ni ngumu kusema. Wakati mwingine nilikuwa nalazimishwa naamka mapema. Naenda sasa, nimeshaambiwa naenda kaseme. Nafika tu ofisini, ananisalimia tu yule mchungaji, vipi Mama Sheri? Naambia hamna shida. Nimekuja tu kukusalimia. Sasa nashangaa mbona umekuja mapema sana. Naambia ndio hivyo. Ilikuja siku moja sauti ikaniambia, nimekutuma tu kutoa taarifa umeshindwa, nikikutuma kwa mgonjwa itakuwaje? Sasa siku moja nimekaa tu hivi, Ilikuwa ni mwezi wa 6, kuna kiubaridi baridi fulani, lakini nimekonda, nimeisha. Ina maana upepo ukija mimi naenda. Kuwa na nyumba ya mtu au kuwa na mti nijitetee. Nimeisha kabisa, yani sifai. Nilikuwa ni kila chakula nasikia kinapita kwenye pingili za mgongo, ni kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza sana. Hiki chakula kinaenda tumboni, kinaenda kwenye pingili, kwa hiyo unasikia kabisa lile tonge, na linapokwenda lazima usikie maumivu makali sana. Kwa inaenda ta ta mpaka inapotulia. Kwa hiyo unakaa kwanza dakika kadhaa maumivu yapungue, ndio uanze kula tonge lingine. Basi hiyo hali imeendelea hivyo. Baadaye sasa contract Mr. ikameisha, ni mwaka wa 4. Sasa akanambia tujiandae. Nilichokifanya, nilikabidhi kwa binti mmoja vile vyombo vilioko ndani nilichouza, niliuza kabati tu na viti, lakini TV na redio nilibeba. Mbaya ambacho alikifanya Mr. kibaya sana, ambacho kinaumiza, lakini nilishakifuta. Aliondoka. Alipoondoka kaniacha mimi na watoto. Yule mwanangu wa kwanza ambaye babake ni marehemu na huyu wa kwake. Na huyu wa pili wakati naenda naye hakuwa na passport. Passport yake ilikuwa teplan na imeisha. Na huyu mdogo ni miaka 4, hana taarifa yoyote ile ambaye itakayemsaidia kuvuka pale. Na sasa kumbuka huyu mtoto nimeenda naye na mwezi mmoja, natoka naye na miaka 4, hajui Kiswahili hata kidogo. Mr. akaondoka. Nimebeba TV, nimebeba redio, sikutaka kuuza, na watoto wangu na begi. Nafika Rusumo nimekamatwa nikawekwa ndani. Niko peke yangu na sina wa kumwambia. Mr. amevuka ameenda kukaa ng'ambo ya pili. Na mimi sijui kama yuko ng'ambo ya pili ya Tanzania. Kwa hiyo akanikamata wakaweka ndani. Wakimsalimia mtoto Kiswahili hasikii chochote. Wakimsalimia Kinyarwanda wanaendelea na story. Lakini huyu mkubwa Kinyarwanda anasema na Kiswahili anasema habari za leo nzuri, shikamoo. Lakini huyu mwingine sema shikamoo, Sheli anasema ananyamaza, anawaangalia tu ajue anasema nini. Kwa sababu amekuwa kucheza na watoto ambao hawajui Kiswahili. Basi tumeenda hivyo, nikawekwa pale, nikajieleza sana. Wakaja kugundua kwamba hata yeye pale kuna namna ambavyo aliweza kupita. Basi ikabidi walikuja kuniruhusu ni saa 12 jioni kutoka asubuhi saa 2. Kwa hiyo niliporuhusiwa, navuka ng'ambo namkuta jamaa anamwagilia moyo, anajinywea bia, hana shida. Alichoniambia kanambia tu, kwa hiyo unataka tukae wote pale tupate shida wote. Mimi nilikuwa natengeneza mazingira huko. Unajuaje kama mimi nilikuwa naongea na watu wa huko? Basi safari ya kurudi Tanzania ikaanza. Kwa hiyo nilipofika Tanzania, kwa kuwa na mazingira yale yaliyoko na nini na nini, nikarudi Tanzania, wokovu uliishia Rusumo, nikaanza kunywa pombe. Nikaanza kunywa bia vizuri tu. Yaani kwamba nilikuwa naona kama napunguza kuwaza. Ilikuwa ndo sasa ndo maisha nimeyatengeneza. Nimeenda katika maisha ya kunywa pombe. Siku moja alikuja kaka mmoja akaniambia, ndugu yangu mimi nasikia ni mtu wa Mbeya. Huyo kaka ni Mnyakyusa. Nikamwambia ndio, yeye alikuwa anasali Full Gospel Dar es Salaam kwa Kakobe. Akaanza kunishuhudia tena upya. Sio kwamba sijui, najua, lakini naona tu kwamba mbona kule nimesali ni kama hakunisaidia huyu mzee, inakuwaje? Kwa hiyo nikabaki pale. Siku moja akanambia, naomba tuende leo tuna maombi ya kufunga kanisani. Sasa kuna maombi ya kufunga, mimi naenda kufanya nini? Akasema twende tu. Nikasema bwana mimi sisikii kwenda. Akanambia twende. Nikaenda. Tukabaki huko na maombi na maombi, na kipindi kile ibada tu, kuna kanda zile. Kwa jioni ile nikatoka nikachukua na kanda nikarudia kuisikiliza nyumbani na nini na nini. Nikaanza kuona kama kuna kitu kinaendelea. Na sasa huko nyuma Rwanda, kutokana na hayo mapito, nimewahi kunywa sumu na sijawahi kusikia chochote. Nilikunywa sumu na nikamwambia mister, mtoto wangu huyu hapo, utajua mahali pa kumpeleka. Lakini cha ajabu sikusikia maumivu hata ya tumbo, na nimeamka asubuhi niko salama. Sikujuaga ni kitu gani. Na sasa nimerudi tena Tanzania, nikawa na maandalizi ya sumu, lakini sumu hii ambayo nilikuwa naiandaa sasa nife mimi na watoto wangu wote, kwa sababu hata yule mkubwa tayari niko naye Dar es Salaam, ameshatoka Morogoro, ameshamaliza darasa la 7 na hataki kuendelea tena.
Kwa hiyo nikapanga kunywa sumu. Na ninapanga kunywa sumu sasa, mtoto wangu wa kwanza yuko sekondari kidato cha pili, lakini wote nataka nife nao. Kwa hiyo nikaandaa, nikamweka hapo ndani, nikawaita chumbani, nikamwambia kaeni hapa. Wakati huo sasa redio iko oni. Nakumbuka hii redio alikuwa akihubiri Askofu Meli Lutumba Kigamboni, Dar es Salaam. Amefika kwenye kipengele anasema usijiue, Mungu anakupenda. Sijui, yani alihubiri sasa nikawa nimeganda ile sumu tena, ni kama yale maneno nimeambiwa mimi, ni kama huyo mtu yuko hapo, vile ambavyo nilikuwa nasikia. Nikaweka ile sumu chini. Nilipoiacha, Mr. hajui na ameshatoka na gari yake. Kilichotokea, niko nalia, unajua nimeandaa hicho kitu lakini nalia sana, nikiangalia watoto wangu ninaumia, lakini nasema nitawaacha na nani? Hasa walio yatima nitawaacha na nani? Huyu mwingine atabaki na babake, atajua namna ya kufanya, lakini nawaacha na nani? Bora niondoke nao wasiteseke. Sasa na wale ni wakubwa, wanajua yale yote ambayo nilikuwa nayapitia. Lakini wafanya nini? Wana mahali pa kwenda. Mali za baba yao walishachukua, hakuna mtu anawauliza wanasoma au wasomi, hamna kitu kama hicho. Basi baada ya hapo nikasikia hiyo sauti, nikamwambia wale watoto watoke nje, wakatoka, lakini wajui nini nilikuwa nimefanya. Nikakimbia, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, nikakimbia. Meli Lutumba alikuwa ametoa maelekezo kwamba kuna pasta pale Kibaha maili moja anaitwa Samuel. Nikaenda kwa Samuel, nikampigia simu nikiwa pale, mke wake akapokea simu akasema baba yuko kwenye ibada. Akanambia we njoo, akanielekeza, nikaenda, yule mama akanipokea. Aliponipokea ninalia, haiwezekani. Wakaketi na mimi baada ya ibada, nikawasimulia, wakanambia hapana, Yesu anakupenda. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuabudu pale. Lakini nilipoanza kuabudu pale kulikuwa na mambo magumu sana na ni makubwa, kwa sababu nilikuwa nikienda kanisani nikirudi na kula kipigo sana tu. Na nilisubutu kuitwa kwamba hata nikisema naenda kwenye mkesha, Mr. alikuwa ananiambia huko kwenye mkesha unakokwenda, huyo pasta ni awara yako, kuna mambo yako ambayo mnaenda kufanya, lakini sio kazi ya kwamba mnaenda kwenye ibada. Kwa hiyo nilivumilia kwenye kipigo, kwenye kipigo, kwenye kipigo. Mr. hataki ufanye chochote, na sio kwamba hakuwa na fedha. Kitu ambacho siwezi kumsemea uongo. Ilifika wakati alikuwa akiweka chakula hupo ndani, lakini kikiisha ndio kimeisha. Anaweza akakaa baa, akawasha gari yake akaenda kukaa baa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mabamedi wakala na watu wakala, lakini huko hapo nyumbani. Mimi niliishi maisha, kuna wakati nilikuwa nafikia hatua nasonga ugali unga wa ngano wa flau na mboga, sijui kama huku wanajua kuna ile chunga majani ya sungula. Nilikuwa nikiyapika yale, watoto wanakula. Na sasa siku moja nikasema sasa nifanyaje? Mister nikimwambia biashara hataki. Nifungulie saluni, nilikuwa na idea hiyo hataki. Kwa hiyo nilichokifanya nikawa nimekopa hela kwa mtu. Niazime 100,000, akaniazima. Nikawa naenda Kariakoo, akitoka kwenda kazini, mimi naenda Kariakoo, naenda kuchukua vyombo, masahani, mabakuli, majagi, mahotpot, naingia mtaani nakopesha fasta pale pale maeneo yale yale fap, afu narudi nyumbani. Kopesha masufuria hivyo. Niliwahi hata kumkopesha masufuria mister, nikimwambia mtu ameleta. Wakati ile biashara ilikuwa ni ya kwangu. Nikaja nikafungua genge. Yeye hajui kwamba mimi nafanya biashara ya vyombo. Na nilikuwa namuuzia bei ghali sana. Nikumbuka nimletea seti ya masufuria, nimechukua shilingi 60,000, nilimwambia 120,000. Kwa hiyo kila kirudi naambia mwenye vyombo alikuja. Mwenye sufuria alikuja. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Nikaamua sasa nifungue kibanda hapo nje. Lakini kile kibanda kilikuwa ni cha kulisha watoto. Nilikuwa na familia karibu ya watu 15. Cha kulisha watoto. Sisuki. Mimi nilikuwa navaa nguo za 500, za 1000. Lakini pale nilikuwa nakaa na watoto wa ifi zangu. Wakitoka tu anko tunaomba hela tukasuke shilingi ngapi 30 anatoa. Kulikuwa na mabinti zake pale. Wakienda hapo baba tunaomba hela ya kusuka anatoa. Na alikuwa somba alikuwa hana hela. Ila mimi kusuka nilikuwa nakatazwa, na nikisuka nitakatwa hizo nywele usiku. Kwa nilikuwa kama ni mtumwa fulani hivi. Ni mfungwa. Imeenda yale maisha, wakati naendelea kusali nilichoka. Nikasema sasa siwezi tena.
Mtoto wangu wakati huo sasa yuko darasa la 4. Tukua Kibaha maili 1, nilifanya utaratibu wa kuondoka. Nikasubiri ameondoka, yuko na contract yake Mwanza. Mimi nikaandaa mazingira pwani hiyo hiyo Mlandizi, nikatafuta chumba kwa mtu, akanitafutia chumba, nikafungasha kila cha kwangu. Sababu pale nilikuwa na TV ambayo alinunua kijana wangu, firstborn wangu, ndio tulikuwa tutaitumia. Nikachukua hiyo, nikafungua kitanda, nikabeba na nguo zangu. Sikuondoka na mtoto yeyote labda ya firstborn wangu. Nilipomwambia kalete gari, pakia vitu, nikaondoka na vitu vyangu. Hakuamini kwa sababu alikuwa anajua huyu mtu yupo miaka yote ananivumilia tu. Kwa nikaenda kupanga huko nikatulia. Wakati sasa nikaendelea na biashara yangu ya nyanya, vitunguu hivyo. Niko pale nikawa namuuliza Mungu, sasa wapi niende kusali, kwa sababu siwezi tena kuwa natumia daladala kila siku, nahitaji kula, nahitaji hivi vitu vingi na vihitaji. Kwa hiyo kilichotokea, nikatafuta kwamba wapi naweza kwenda atakayeweza kunisaidia. Nikaenda kwenye kanisa moja, nikaona hapana, hapa sio. Basi siku moja nikasikia tena kwenye redio mtu anahubiri, nikavutiwa. Nikaenda kwa mtu mmoja anaitwa Pastor Jerome Andrea, ndo nikakutana naye pale Kibaha. Basi yuko pale Mlandizi, nikaanza kusali pale, nilimkuta yuko na watu 10, akawa ananitia moyo na kuniombea, ananitia moyo na kuniombea. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea pale. Baada ya mwezi kama mmoja ndo nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kina mama, tukawa tunaendelea na huduma hapo, na babangu akawa ananilea hapo. Sasa kwa jua anajua yale mazingira na mambo magumu ambayo nimepitia. Kwa kweli alikuwa ni baba mzuri ambaye na mama mzuri, walikuwa wakiwa karibu na mimi sana. Kwa wakati mwingine walikuwa wakiniita, Rema njoo tukutume, kumbe tu wanataka nile kwa sababu wanajua mazingira yangu ni magumu. Kwa sababu sasa ilibaki nikawa peke yangu. Kwa hiyo mazingira pia kulipa kodi yakawa mabaya, babangu ndo akawa ananisaidia. Nimeendelea, babangu kwa kweli akawa ananisaidia katika viwango vikubwa sana. Baadaye akawa akiitwa sehemu kwenda kufanya huduma, tunaenda wote, anaweza akafanya siku 3, mimi nikafanya hizo siku 2 hivyo. Akawa na vipindi redioni, Top Radio, nikawa naenda huko. Baada ya miaka 5 yule mtu alirudi tena, akapeleleza hapo nyuma, akapeleleza akajua mahali naishi. Kwa alikuwa na
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.